Jioni njema iliyopata kibali mbele zako.
Hii ni jioni njema iliyopata kibali.
Ninakushukuru Jehova kwa kunileta kwenye madhabahu yako tena,
Ninakushukuru Jehova kwa kunileta kwa madhabahu yako,
kwa kuwa mawazo unaoniwazia
kwa kuwa mawazo unayoniwazia
ni mema sana katika maisha yangu.
ni mema sana katika maisha yangu.
Jioni hii ya leo ukajionyesha wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, na ya kuwa hakuna jambo gumu
Jioni hii ya leo ukajionyesha wewe ni Mungu wa wote wenye na ya kuwa hakuna jambo gumu usiloliweza.
usiloliweza. Sifa ni zako, adhama na heshima zinakustahili.
Sifa ni zako, adhama na heshima zinakustahili.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Mmoja mwenye uhai na aseme amen. Haleluya. Hebu weka mikono yako juu. Nataka uimbe ubeti mbili tatu. Baba, naomba ubariki wanao. Usiponibariki siwezi toka hapa, inaimbwa hivyo. Haya.
Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki.
Nataka uimbe seriously.
Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba, Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba, Baba, naomba kubarikiwa, sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Ewe Baba,
Naomba ubariki wana sitoki
naomba sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki.
ubariki.
Oh, Baba, naomba kubarikiwa, sitoki hapa
Amen. Pigia Yesu makofi na vigeregere. Bado, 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 bado. Kama unaamini utabarikiwa leo, mpigie Yesu Kristo makofi. Haleluya.
Glory to God. Glory to Jesus.
Nataka nitabiri mbele ya madhabahu unayoiangalia 2022, Mungu atainua mamilionea hapa. Nasema Mungu akainue mamilionea hapa. Mungu akainue watakaokopesha na sio watakaokopa tena katika kanisa hili. Mungu akainue uchumi wako katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akafungue malango ya fedha katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akakuweke katika viwango vingine vya fedha katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akaifanye mikono yako ikutane na fedha kila siku baada ya maombi ya leo.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Na watoto wako wakarithi utajiri wa mataifa katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Neema ya pesa iwe juu yako.
Amen.
Nguvu ya kupata utajiri iwe juu yako.
Amen.
Leo Mungu afanye agano na mtu mmoja ili apatiwe nguvu ya kupata utajiri.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Fedha ambazo hazijawahi kushikwa kwenye familia yenu, wewe ukazikamate katika jina la Yesu. Nasema wewe ukazikamate katika jina la Yesu. Nasema wewe ukazikamate katika jina la Yesu. Nasema wewe ukazikamate katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Naweza ukaketi. Haleluya. Kuna sheria mbili tatu ambazo zimekuwa ziko katika maisha ya watu, nataka Mungu akaziondoe leo. Haleluya. Hebu sema sheria. Sema tena sheria. Sheria ni nzuri, lakini kuna sheria ambazo ni mbaya. Sasa tuachane na sheria nzuri, tukazing'oe zile mbaya ambazo zimekuwa zina operate katika ulimwengu wa roho na kukufanya usiwe vile ambavyo Mungu anataka. Sheria ya kwanza, najua leo tumekuja kikazi zaidi, kwa hiyo nisikilize. Nitakuwa naongea kidogo, naomba. Ukisikia nimeanza kuomba simama. Na kuna mtu atakulazimisha usimame. Yoeli 2:18, Yoeli 2 sura ya 8 bado itaendelea kufanya kazi. Sheria haivunjwi kiulegevu. Hata mfungwa aliyefungwa miaka akipata mwanya wa kutoroka, kama umeshawahi kuona, anakimbiaga mbio zake zote. Umewahi kuona? Kuna wanajeshi walifungwa mahali wakatoroka, walikuwa wanapita kwenye mapaa ya magorofa. Sheria haivunjwi. Lele mama. Yoeli 2:8 maandiko yanasemaje?
Wala hapana mmoja amsukumaye mwenzie.
Wala hapana mmoja amsukumaye mwenzie.
Huendelea mbele kila mmoja.
Huendelea mbele kila mmoja Katika njia yake.
katika njia yake. Hujifanyizia njia kwa nguvu.
Hujifanyizia njia kwa nguvu Kati ya silaha.
kati ya silaha. Wala haachi kuifuata njia yao.
Wala haachi kuifuata njia
yao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna mtu akulazimishe uwe tajiri. Utajilazimisha wewe uwe tajiri. Amen. Haijalishi nitavunja hii, lakini kama hutakuwa na bidii ya maombi, nguvu ya mabadiliko inakuwa ni ndogo. Lakini namwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu maisha yake lazima yabadilishwe. Amen. Na leo ndio nina hasira kuliko siku zote, kwa sababu nilikuwa nipumzike, umenileta hapa. Huyo shetani atakoma. Bwana Yesu asifiwe. Sikupanga, lakini wewe umenilazimisha. Wewe si wewe ndio umesema nije? Sasa leo nina hasira kuliko siku zote. Alioshika fedha yako akinusurika kufa leo ni bahati. Ingekuwa jana angeishia ICU, lakini leo lazima aage. Emeni yako ni ndogo wala haijanitia moyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sheria ya kwanza nataka niivunje leo ni sheria, umeandika? Sema tena, sheria ya kufuatiliwa na mambo. Iko sheria inasema huyu mtu asifanikiwe. Kuna sheria inayofuatilia mtu asiingie kwenye ndoa. Kuna sheria inayofuatilia mtu katika baadhi ya familia wasitajirike. Kuna sheria inayofuatilia mtu ili asiende viwango vingine katika familia yao. Iko sheria inayofuatilia mtu katika familia ili huyu mtu asiolewe. Jioni ya leo, kila sheria inayokufuatilia lazima irudi chini katika jina la Yesu. Kuna watu ambao maisha yao yamekuwa ni ya kufuatiliwa na mambo. Tena mambo yanayofuatilia huwa sio mambo mazuri, lakini hawawezi kuyakwepa, maana kuna sheria katika familia zao inasema huyu mtu lazima biashara yake ife, huyu mtu lazima afukuzwe kazi, huyu mtu pamoja na kwamba amesoma lakini asiwe na kazi, ndio asiwe na hela. Sema kila sheria inayonifuatilia kwenye maisha.